Jukumu letu na wimbo ule umesema, umezungumzia masuala ya weledi, uaminifu, na sisi kama idara tumejieleza kuweza kukemea na kuepuka rushwa, si ndivyo? Kutenda wajibu wetu kwa weledi, lakini pia kuzingatia utu, kwa sababu tunashughulika na masuala yanayohusu wananchi. Niendelee kuwasisitiza na kuwasihi sana. Kwanza, jukumu lenu ni adhimu, jukumu ni la kizalendo sana. Tuendelee kuwaomba muendeleze utendaji kazi mahiri, lakini kwa weledi na kwa ufanisi, lakini muhimu kuwa na upendo wa wale ambao mnawahudumia, kwa sababu mnahudumia wananchi, si ndivyo? Na Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza katika maeneo yetu ya kazi tujizatiti katika kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo masuala yote kama ambavyo idara yenu inahusika, huduma zote za uhamiaji kwa upana wake, basi tuhakikishe tunawahudumia wananchi wa ndani na wa nje katika namna ambayo itakuwa inastaha, lakini kwa umahiri na ufanisi na viwango vya hali ya juu. Tunafahamu Mheshimiwa Rais anaendelea kuhimiza nchi yetu imefunguka, tunavutia uwekezaji kwa mfano. Kwa hiyo katika uwekezaji sisi tumesema ndio lango kuu, hata wimbo wetu umesema lango kuu kwa wanaoingia na wanaotoka. Basi tulifanye jukumu hilo vizuri, tuzingatie wale wawekezaji wanaotoka nje, lango lao ndio idara hii muhimu. Wanapoishi na kutaka kutoka, basi mlango wao ni huu. Tuendelee kuiwakilisha serikali vizuri kwa kuweza kutenda majukumu yetu ipasavyo. Ili ndugu zangu niwasisitize sana, kila mmoja kwa nafasi yake pale katika eneo lake la kazi, uwe mjini, uwe kwenye kituo ambacho kiko mpakani, wote jukumu letu ni moja. Tuhakikishe tunatenda majukumu yetu kwa weledi, kwani sisi ni taswira, kwa sababu kama ni lango, sisi ndio taswira ya nchi. Mgeni anapofika anakutana na sisi, anapotoka anaagana na sisi. Kwa hiyo tukiweka na tukatenda majukumu yetu vizuri, basi tutaweka taswira nzuri ya nchi yetu kwa wageni, lakini pia kwetu sisi ambao ni wananchi, lakini tunafaidika na huduma za idara hii muhimu na majukumu yake ni nyeti kwa kweli. Mheshimiwa Rais ameendelea kuhimiza zile 4R, na sisi kama jeshi tunaendelea kusisitiza kuwa wabunifu, si ndivyo? Ni vema tukawa wabunifu katika utoaji wa huduma zetu. Ni vema kuwa wabunifu kwa sababu siku zote rasilimali fedha ni chache, na pengine hata rasilimali watu bado ni chache. Tukianza kuulizana mwenyekiti hapa, bado unaweza ukakuta tuna nakisi kubwa ya ikama ambayo inapaswa kuwepo katika idara yetu ya uhamiaji. Lakini bado tumeendelea kutakiwa kuwa wabunifu, kutumia rasilimali tulizonazo, rasilimali ya fedha na rasilimali watu, kuhakikisha kwamba majukumu yetu yanafanyika ipasavyo. Hatuwezi kuwa na rasilimali za kutosha wakati wote. Kwa hiyo kadri inavyopaswa au kadri ilivyo pale makao makuu, lakini kwenye vituo vyote vya idara yetu, tuhakikishe kuwa tunakuwa wabunifu. Mko wawili, mko watatu, mko wanne, kwa fedha mlizokuwa nazo, basi muendelee kuwa wabunifu ili kutokufifisha majukumu ambayo mmepewa katika eneo husika. Kwa hiyo hata wakati tunapanga bajeti ya mwaka ujao ambayo ndio dhumuni la kikao chetu cha leo, bado tunaweza tukafikiri tungeweza tukapata zaidi na fedha zingetosheleza. Lakini ni wazi kwamba majukumu yanayofanywa na serikali bado ni makubwa, bado juhudi zinazofanywa na serikali katika kuimarisha jeshi letu au idara yetu ya uhamiaji ni kubwa. Kwa hivyo tutakachokuwa tumekipata basi tukipange kwa kuweka vipaumbele vyenye kuleta matokeo. Kwa kadri ambavyo tutakuwa pamoja tukifanya kazi kwa pamoja, si ndivyo? Tuweke utaratibu wa kujadiliana, tuweke utaratibu wa kuwasiliana. Mimi kama mtendaji mkuu wa wizara niwahakikishie kwamba tutakuwa tayari kuwa karibu nanyi kama baraza, mwenyekiti na watumishi wote, kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanazingatiwa kwa kuzingatia taratibu zote ambazo zimewekwa.
Ndugu mgeni rasmi, msingi wa kuwa na mabaraza kama haya unalenga kukuza uwazi na ushirikishwaji, ambapo wafanyakazi wanapata fursa ya kuchangia bajeti yao ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara pamoja na mipango mahususi ijayo. Ndugu mgeni rasmi, kama zilivyo taasisi zingine za kijeshi hapa nchini, idara ya uhamiaji ina watumishi askari pamoja na raia, ambapo tumekuwa tukishirikiana vyema katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo mbalimbali inayotolewa na viongozi wetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia mchango wa kila kada uliopo katika utekelezaji wa majukumu yetu, idara imekuwa na utaratibu wa kufanya vikao Vinavyoshirikisha watumishi wa kada zote mahala pa kazi kwa lengo la kupitia, kujadili, kutathmini taarifa za utekelezaji wa bajeti pamoja na kusikiliza ushauri na hoja mbalimbali zinazojitokeza kutoka kwa watumishi kwa lengo la kuzitolea majibu au maelekezo ya kiutendaji. Idara imekuwa ikialika watoa mada mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha na kuwakumbusha wafanyakazi mambo muhimu ya kuzingatia katika utumishi na maisha yao kwa ujumla. Hivyo niwaombe washiriki wote kufuatilia kwa makini mada zitakazotolewa leo hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana sana kwa moyo huo. Umeanza vema, ni imani yangu utamaliza vizuri. Mungu akubariki sana kwa hilo. Kwenye hotuba yako mgeni rasmi ulisema muwe na mshikamano. Idara ya uhamiaji sisi hilo hatuna tatizo. Mshikamano tunao na hatutafanya kazi kwa mafungu mafungu. Sisi ni wamoja, lakini haya maneno uliotuambia Mheshimiwa mgeni rasmi tutayaishi kama ulivyotuasa.